Iko automatique.
Nenda fa interview.
Mjomba, mjomba.
Jina wananiita Kambale Mbusa. Basi tuna hasira sana wakati tuko naona insécurité hatupermettre tuishi na amani. Kunakuwa ndugu wetu alilala vizuri, me anaamuka wanampiga masasi. Hatuelewi kama hao wajambazi walikuya vipi. Ndio maana mkubwa yetu anasema pana, wa platform ya bamotari anasema pana, hii situation gisi tunaona inakuwa hivi, tufae grève. Mara moja unaona leo bamotari hawakuwe na activité hata moya. En fait, solution tunajua kwa kuwa iko wakati wa autorité wiko naona hii hali watasumbuka tu, na wanasema hapana, tunalia amani. Ndio maana tunasema hapana, wakati tutasema tunatumika mwa hii hali ambayo tunaona itatuletea nchi mbaya, tutaendelea kufariki. Menjo tulisema hapana, tufunge kwanza, tuarrête, tungalie kama hii journée itaisha namna gani, iambie wa autorité quelque chose, iwaambie ke kuko kitu ambaye yaendeke, watuletie amani, parce que tutafikia wapi na hii hali ambayo tunafariki kila siku. Basi ujumbe ambao ndakuwa nayo kuhusu wakubwa wetu wa Beni, mimi nataka waambia hii hali ambayo tunapitia Beni itaacha confiance yetu nashuka ndani yao. Inaomba tungalie wa réparer hii situation, watengeneze kabisa ili tukuatilie confiance, parce que wao njo viongozi vyetu. Wakati kunaona hali inakataa zaidi, wataacha nasi hatuatilie ile confiance ambayo tunaweza kuwa naye kwao.
Yangu ane vulere grève ba motard inakuwa un peu bizarre juu banakatala kubeba watu. Watu wanatoka migulu kwabo wanafika mkazi retard, haitu permettre kuendelesha kazi bien. Message napatia ba motard batulie, mmoja wao ashaenda mais batulie vraiment, babebe tu watu.
Wananiita Jafet Kambale Kai Omera Kayose, ninakuwa porte parole ya plateforme ya association yenye tunaita ICTCO ya Mville de Beni. Kama tulisema leo watu wasitumike, précisément watu ambao tunaita wa taximen, yani wa membre yetu ya association ya mataximen wasitumike, kwa sababu hatukusema watu wote wasiweze kutumika, mais tulisema ba membre yetu ya association zetu sasa kama wa taximen wasitumike ni kutokana na kifo ambao kiliweza kutupata, kifo ambao kilipata mmoja ya wanamemba wetu. Zungumzia kwanza namna gani ndugu aliweza kufa. Ndugu aliweza kufa munjia ya ukosefu ya usalama, na d'ailleurs alikuwa iko mumasaa zenye amefunga kazi, akaweza kuingiliwa na mabandia, wakamuomba pikipiki yenye d'ailleurs haina bei, kiwango ya bei fulani. Wakati walipima fanya discussion kidogo, wakati waliona kama anachelewa kuwapatia clé de contact ya moto, wakaripua mara moja risasi na ule ndugu aliweza fariki munjia sawa ile ya ukosefu ya usalama. Hiyo kwa kuweza patia viongozi wa serikali. Unajua bwana journaliste, hii mambo ya kulinda raia na mali yake sio kazi yetu sisi kama wataximen, inakuwa kazi ya serikali, na serikali inakuwa na wajibu ya kutuchunga sisi kama wataximen pamoja na mali yetu sawa sawa na raia wote ambao wanahitaji kuweza kupata ulinzi kutoka ku serikali. Ninawapatia ujumbe moya ambao tunazoea kuwapatia kila mara, tunasema kazi ya kutuchunga na mali yetu ni kazi yao. Hivi gisi tuko nafanya kazi yetu sawa wataximen, ndani ya utaratibu ya kazi yetu tunawasi nao wafanye kazi yao.